Habari za saizi, karibu sana kwenye habari saa 24. Nimekumisi sana na karibu tena, tuungane sote. Tulionayo leo hii hapa ni safari ya Uturuki aliyokwenda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan imejipa. Na huko visiwani Zanzibar, Dr. Mwinyi anaendelea kupokea salamu za pole, na wakati huu hapa ni kutoka kwa Rais wa Morocco. Karibu sana uangalie habari saa 24. Ni mimi niko na wewe leo, naitwa Maimartha Jesse. Usiondoke, kuwa nasi. Naam, unaendelea kuitazama hii ni habari saa 24. Upo na mimi Maimartha Jesse. Safari ya kuelekea Uturuki iliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan imejipa. Tupate habari zaidi. Safari hii ya Uturuki ambayo imefanywa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, jamani, imefanya nchi ya Uturuki haswa chuo cha Ankara nchini Uturuki kumpa shahada. Hii ni shahada ya heshima ya udaktari na ya uchumi. Chuo hiki ni mara nadra sana kutoa shahada hizi, lakini wameona mengi kwa Samia Suluhu Hassan. Ni wakumbushe wa Tanzania, tunayo nafasi ya kuendelea kumsapoti rais wetu kwa mema mazuri na maendeleo ya nchi yetu anayoyafanya. Mai TV, Dar es Salaam. Ili kutufata kwenye mitandao yetu ya kijamii, YouTube andika Mai TV, tunakuomba usubscribe, ulike na kucomment ili kuweza kulisukuma gurudumu hili hapa. Bado unaangalia habari saa 24 na sasa ni kutoka visiwani Zanzibar. Dr. Mwinyi amepokea salamu za pole kutoka kwa Rais wa Komoro. Naomba tupate habari zaidi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amepokea salamu za pole kutokana na kifo cha rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi kutoka kwa Rais wa visiwa vya Komoro Azali Assoumani. Viongozi hao walikutana Bweleo, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Mzee Mwinyi alifariki dunia tarehe 29 mwaka huu hapa jijini Dar es Salaam na kuzikwa tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka huu hapa kijijini kwake Manga Pwani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mai TV, Dar es Salaam.